Msanii wa kizazi kipya Shilole maarufu hivyo, ambaye anafahamika na ni mmoja kati ya msanii ambaye ni mjasiriamali na anafanya vizuri sana kwenye biashara yake. Anamiliki Shish Food na amekuwa akiinspire sana wanawake wengi kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Tunafahamu kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambaye amestick sana na kuna vitu vingi sana ambavyo kwenye maisha yake amekuwa akivifanya, na warembo wengi sana wanakuwa inspired kwa kile ambacho anakuwa anakifanya. So leo kupitia ukurasa wake wa Instagram tunaweza tukasema ni hivi punde ameweza kushare na sisi moja kati ya ujumbe mrefu sana na unasikitisha kiukweli kwa hiki ambacho kilikuwa kinamtokea, na mambo mengi sana yameendelea kuzungumziwa kuhusiana na wanawake. Tunafahamu kuna haki za kina mama, haki za wanawake, mambo ambayo yamekuwa labda yakitokea kama unyanyasaji na vitu kama hivyo. So Shilole ameweza kufunguka ya moyoni kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yanamtokea kwenye familia yake, ndoa yake. Nafahamu alikuwa ameolewa na Uchebe maarufu kwa jina hilo, moja kati ya mtu ambaye inaonekana ndoa yao ilikuwa nzuri sana kwa macho ambayo mashabiki wengi walikuwa wanayatizama. So Shilole amesema kwamba, na ameandika sasa hiki ambacho kilikuwa kinamtokea kwenye maisha yake ya ndoa hiyo ambayo alikuwa amefunga. Anasema kwamba naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa ni mtu wa kuumbuliwa vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wanazungumza wakipigwa, niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Hapa ametumia kuomba radhi mashabiki zake, lakini pia Watanzania na wanawake kiujumla. Lakini anaendelea na kusema kwamba mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki, ameweza kumtaja kwa jina lake kamili kabisa, maarufu kama Uchebe, amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengine yanayoikosesha hii ninayoiita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto na watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza kimaendeleo aseme mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijikuta tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilipopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika. Hapana, tena namuheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua kwa ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio ya siku tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mitandaoni, ila sina namna. Maisha yangu na maisha ya watu kwa kiasi kikubwa jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho, na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kwa kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupige kelele, ukatili tutakuja kuuliwa.
Amemaliza kwa kusema kwamba tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa. Akasema sababu. Sijajua hapa alikuwa anamaanisha nini. Na Flavian Matata ameweza kumpa pole na kusema pole sana dia, na asante kwa kuwa jasiri kwa kutushirikisha kwa hili, maana itasaidia wanawake wengi wanaopitia maisha kama haya, lakini pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love. Nay True Boy ameweza kucomment pia naye akasema da, pole sana dada yangu. Mmoja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimekuwa vikizungumzwa sana kuhusiana na ukatili wa wanawake na mambo mengine ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na wanawake ambavyo jinsi wanatendewa isivyo haki, na wengi wamekuwa wakikaa kimya kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana kwa macho ya binadamu ya kawaida. Tunaona labda watu wana furaha, wana enjoy na vitu kama hivyo, lakini kumbe kuna mambo ambayo yanakuwa behind the scene. Ni kama kile kitu ambacho aliwahi kukizungumza pia V Money Vanessa. Lakini pia mastaa mbalimbali wamecomment hapa, akiwemo Official Lina ameweza kusema namshukuru Mungu nilitoka huko mapema, pole mama Lona. Lina yeye aliweza kuachana na masuala ya ndoa kitambo. Lakini pia Nandy ameweza kucomment, Lulu Diva, wote hawa wanampa pole. Wolper Stylish, Riyama Ali ameandika inlali wa inla, hichi ni Kiislamu kiukweli ni kigumu kukisoma, ameweza kuandika Kiislamu. Lakini pia Rose Ndauka ameweza kumpa pole na kumwambia pole sana mama, Mungu akutie nguvu akusimamie, inauma sana. Mario TZ ameweza ku posti emoji za tunajua zile kopa kopa ambazo zimekatika mahusiano na vitu kama hivyo. Lakini pia Mina Ali ameposti na kusema Shishi ala akusimamie, akupitishe salama kwenye haya dada yangu, nakupenda sana. Thank you for speaking out. Nei, kama nilivyokuambia, Young Lunya pia ameweza kucomment na kusema pole sana dada yangu Shilole. Lakini pia Rosary ameweza kusema Shilole da, umenitoa machozi, wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili na mpambanaji. Mwanaume yoyote anatakiwa kujua kwamba ana bahati kubwa sana hata kuwepo katika chumba kimoja na wewe. Haustahili mwanaume asiyejua thamani yako. Pole sana dada yangu mwenyewe, Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye hili. Pole sana. Ben Pol pia ameweza kusema my sister, pole sana, Mwenyezi Mungu akulinde, wewe ni kiongozi wetu na kuombea uwe imara. Auntie Ezekiel amempa pole, my love Elizabeth Michael Lulu official. Wengi sana wameendelea kumpa pole. Kajala pia ameweza kumpa, Aika na Vikenzo amempa pole. Wengi wameendelea kumpa pole kwa hiki ambacho kimeweza kumtokea mwanadada Shilole Shishi, mwanamke ambaye amekuwa akiongelewa sana wanawake. Sudi Brown ameweza kudondoka na comment na kusema kwamba Shilole pole, lakini kumpa talaka mwenzio Instagram namna hii ujue dunia inatikisika hadi shetani mwenyewe hapendi. Uchebe na wewe mbona umezidisha vitasa? Kama upo dojo punguza wivu mzee. Mzee baba, wivu ukipitiliza hatari sana. Shemela, haya, mtafute mwenzio, mjulie hali, mwambie mke wangu I'm sorry, nakupenda, sikuchapi tena, mimi na wewe damu damu. Official Baba Levo, roho imeniuma sana mama yangu Shilole, nalia. Baba Levo tunafahamu ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa karibu sana na Shilole na amekuwa akiwa pale mara kwa mara kwenye Shishi Food, na wengi sana wamekuwa wakiongea sana kuhusiana na utani ambao amekuwa akiufanya Baba Levo, lakini tunamuona hapa anaonekana pia ameguswa na hiki ambacho kimeweza kumkuta Shilole. Sanchi Wodi pia naye ameweza kumpa pole Shilole kwa hiki ambacho kimetokea. Ni moja kati ya kitu ambacho kimewasikitisha mastaa wengi sana, kwa sababu Shilole ni mwanamke ambaye amekuwa akionekana na furaha muda wote, ni mwanamke ambaye ameonekana mpambanaji na mambo mengine kama hayo ambayo amekuwa akiyafanya kwenye jamii. Lakini pia Maua Sama naye ameweza kutoa pole zake. Kila msanii ameweza kutoa kile ambacho anakiwaza na kile ambacho kimemgusa kutoka moyoni mwake. Vitu kiukweli ni vitu vya ajabu sana, kwa sababu